Nadhani wote, maanake jamaa wale hawezi kuingia. Wote watu wamefurahi. Sheikh Yusuf, nakuomba bwana ufunguke tu mzee. Ufunguke tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi katika kila tunalolifanya na khairati zinazofanyika ili khairati zinazofanyika zihesabike mbele ya Mungu kuwa ni kheri, tupate radhi zake, atukinge na adhabu yake. Na katika jumla ya hayo ni hili lilokuwepo mbele yetu kuliingia katika hali ya nidhamu na hali ya kisharia, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mara nyingi kwenye maeneo mengi ufunguo wa kuingilia Ramadhani umefanywa ni haramu. Yani ule ufunguo wa kuingilia Ramadhani ni haramu, haramu iliyopachikwa jina maalum la vunja jungu, kwamba ili uingie ndani ya Ramadhani ufanye sana maasi kabla Ramadhani haijafika. Ikifika Ramadhani umwabudu sana Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, niwaombe na niwahusie kwamba hilo msifanye. Ramadhani haingiwi hivyo, kwa sababu ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kujikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna hiyo tuzungumze kidogo ilmu ya lishe, tuiambatanishe na saumu katika hadhara hii, kwa sababu pia ndani ya Ramadhani watu wanakosea kula. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, la tumitu alqalba bikathrati ta'ami washurbi fa inna alqalba yamutu kazar'i idha kathura alayhi alma'u. Msiuwe moyo, akituambia waumini, msiuwe moyo kwa wingi wa kula na kunywa, kwani hakika moyo nao unakufa kama mmea unavyokufa pindi maji yanapokuwa mengi kwenye ule mmea, yanapozidi maji. Kufa kwa moyo kuna namna tatu. Moja ni kufa ni mautu ruhi. Mautu ruhiyu, kwamba kifo cha kiroho, spiritual death. Kifo cha pili cha moyo ni mautul jismi, Kifo cha kimwili, yani ule moyo unaojua wewe, physical death wanaita. Mauti ya tatu ya moyo ni mautul aqli, mental death, kifo cha kiakili. Moyo umekusanya mambo yote matatu, na haya yote matatu, vifo hivi vitatu vyote vinatokea kwenye moyo. Kifo cha kwanza tukianze ni kwamba ni kile kifo cha kimwili. Moyo kama ulivyo unakufa, idha kathura alayhi ta'am, idha katharta ta'ama tumitu alqalba, ukikithirisha kula sana, jua unaua moyo, kwa sababu moyo una tabia ya kukusanya, ni moja katika store za mwili za mafuta. We mafuta huwa si unahifadhi kwenye chumba maalumu labda, lakini Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya mwili wako ziko store maalum za kuhifadhi mafuta. Moja ya store hiyo ni moyo. Moyo, ngozi, sio hata wakati mwingine figo zile. Lakini moyo unapohifadhi sana mafuta, moyo unashindwa kufanya kazi yake vizuri, mpaka ule moyo unakwenda una stop, unakufa, unashindwa kabisa kujitawala. Mtume Muhammad katika hili akasema, la tumitu alqalba bikathrati taami washurbi, pia msiue moyo kwa kula sana na kunywa sana. Na kwenda haraka haraka. Mauti ya pili, twende mauti ya kiakili. Mtu mwenye kula sana, kula sana, akapata kitu kinachoitwa obesity, ule unene wa ovyo ovyo. Wanasema inaathiri akili, ubongo unashindwa kufanya kazi yake vizuri mtu akiwa ni mwenye kula sana. Maleka ndio kwenye Minhajul Abidin niliona maneno mazuri kule pale anapozungumzia albatnu, hatari ya tumbo, akasema albitnatu tudhhibul fitnata, shibe inaondosha akili, uwerevu. Yanaambiwa maneno haya aliyasema Amr ibn al-As, sahaba wa Mtume Muhammad, lakini wengine wanasema ni maneno ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Lakini sisi tu tufahamu kwamba ni maneno ambayo hazina yake ni ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema albitnatu tudhhibul fitna, kwamba shibe huondosha uwerevu, inaondosha akili. Profesa Mark Mattson wa chuo kikuu cha Harvard akaandika makala ndefu inayohusiana na shibe, hatari ya shibe. Katika makala ile akasema kwamba mtu ambaye hali akashiba sana na anakula pale anaposikia njaa, basi akili yake huwa inafanya kazi vizuri kuliko mtu ambaye anakula hata kama hajasikia njaa. Profesa Mark Mattson, Mtume Muhammad pale anapotoa taarifu na tabia za mitume, naye akiwa ni katika mitume, anasema nahnu alqaum la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba'u, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tusikie njaa, hatuli mpaka tusikie njaa, na tukila hatushibi. Mark Mattson, profesa wa chuo kikuu cha Harvard, kaandika makala hiyo mwaka 2012, juzi 2012, kwamba mtu ambaye kawaida yake anakula kwa kiasi cha anakula wakati akisikia njaa, na la pili akila hashibi, yani hafukii. Wewe usile ukafukia. Unajua kufukia ni idkhalu ta'ami ala ta'ami, ni kukuingiza chakula juu ya chakula. Ile hasara yake unauchosha utumbo namna ya kufanya kwake kazi. Lakini nimemsikia mmoja akisema katika moja ya madaktari kwamba ni moja ya sababu kubwa ya kansa ya utumbo, ile kupakia au kufukia. Sasa mwezi wa Ramadhani usigombane na chakula kwamba lazima kababu ule, kibibi ule, na nini tena, sambusa ule, juisi unywe, bagia ule, chapati ule mbili, muhogo pia ule, maharage ule. Ukitoka hapa sasa nimecheza draft. Unakwenda kinyume na tabia za Mtume Muhammad. Unajua Waislamu, tujitahidini kila dakika tuishi katika tabia za Mtume Muhammad. Uislamu sisi tabia zake tusielezwe na wataalamu wa elimu ya sekula, hawa wakitueleza ndo tunafuata. Mtume kashafundisha bihasbi mri'in luqaimatun yuqimna sulbahu, yamtosha mtu vijitonge tu ambavyo vitausimamisha nini? Yaani tuacheni, Mtume anakataza hapa kula kwa kufuata mazoea. Jana alikuwa anawaambia mazoea, sisi wa Tanzania tumezoeshwa tangu tu wadogo, lazima upate chai asubuhi, mchana ule na usiku ule. Yaani wewe unafuata ratiba. Ukila kufuata ratiba, matokeo yake utaingia katika huo mtihani wa kuondokana na akili. Na mara nyingi mimi nimeona sio hapa lakini nimeona mjini mara nyingi wale watu ambao wanaokula kula ovyo, vichwa vyao mara nyingi sio vizuri. Yule mtu ambaye sasa hivi anakula, unampa chai anakunywa, na jalia umempa chai nje na ni mtaani, akiona mtu kapita na sahani sahani hivi aeleweke, mchunguza kabeba nini yule, anauza nini yule. Kapita mtu andizi, ambia mwite, ananania karanga mwite. Mara nyingi hao watu hao utamuona anatafuna barabarani, barabara ndefu, alafu kavua shati kavaa pensi, anakula tu, ile hajali mtu yoyote. Muislamu, hizi sio tabia za Kiislamu bwana.
Kwa hiyo katika ilmu ya lishe, ndani ya ilmu ya lishe utaona kwamba Mtume aliposema la tumitul qalba, naona labda tuishi kwenye hadithi hii La tumitul qalba bikathrati ta'ami washurbi, usiue moyo kwa wingi wa kula na kunywa. Fa innal qalba yamutu kazar'i, huwa moyo unakufa kama vile mmea unavyokufa. Mwalimu wangu wa agriculture science alinifundisha kitu kinachoitwa water logging, kwamba ni maji yale yanafikia mahala kwamba yale maji yamefikia point ya mwisho, saturated point, kwamba hayaendi chini tena. Mmea ukiweka hapo unakufa, kama anavyosema Mtume Muhammad. Yale maji yakuzunguruka mmea, ule mmea unakufa. Maji yakiwa mengi kupita kiasi mpaka imefikia pointi kwamba haendi tena chini. Mtume hilo kalizungumza. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni ilmu ya lishe, lakini unapata kitu kuhusiana na utukufu na ubora wa mtume wako Muhammad. Ndio maana yule Busiri, twende kule kule kwenye Hamzia, akasema lakadhatul ulumi min alimi lghai biwa minha li Adam al asma. Wewe Muhammad peke yako ndio mwenye dhati ya ilmu, na miongoni mwa hizo ilmu ulizokuwa nazo ni pamoja na ile ilmu ya majina aliyopewa Nabiillahi Adamu alayhi salam, pale alipoambiwa malaika walipoambiwa ambiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin. Nabiillahi Adam si aliwataja? Sasa miongoni mwa elimu alizokuwa nazo mtume ni hizo. Sasa mtume unamuona anaingia katika ilmu ya lishe, anaelekeza ummati Muhammad namna ya kula ili wasipate na magonjwa, namna ya kula ili wasipatwe na mitihani. Na moja mtihani mkubwa ni huo wa kufa moyo. Moyo ukifa au ukiwa ufanyi kazi vizuri, jua figo nazo zitakufa. Hizi hadhara tuzipatieni faida. Figo nazo zitakufa. Figo zikishakufa au hazifanyi kazi vizuri, wewe utakuwa mgeni wa hospitali kila wiki mara hii moja au mara mbili au mara tatu, wafanyiwa kitu kinachoitwa dialysis. Dialysis kwa siku moja ni hela nyingi sana, si 300,000 ile, si laki ngapi kwa siku hii moja. Sasa Waislamu tukiambiwa maneno haya ya kimtume mtume, mara nyingi Waislamu wakiambiwa maneno kama hayo, kwa sababu anataka naye kuwa awale sana, asema mimi nitakula bwana, kadari tu, kadari bwana, maswabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibaka. Basi mtume asingeelekeza kwamba lenye kukupata alikuwa lenye kukosa na lenye kukosa alikuwa lenye kukupata, sawa. Lakini kuwa kama Saidina Umar bin al-Khattab pale ilipokuwa kwamba kuna tauni ile Amawas, na Saidina Umar bin al-Khattab ni amiri al-mu'minin, anaingia Palestine, anaambiwa na mwenyeji wake kwamba huku bwana kuna tauni, unaingia lakini kuna maradhi ya tauni, na maradhi ya tauni huku yanafahamika zaidi, yanaua haraka kweli kweli. Saidina Umar akasema siingii, narudi kama kuna maradhi hayo. Sitaki tabu bwana, narudi.
Nadhani ni Abu Ubaidillah ibn Jarrah yule akamwambia Saidna Umar, kaifa tufiru alqadara qadara, mbona unakimbia qadari ya Amira almu'minin? Akasema nafiru alqadara ila alqadar, tunaikimbia qadari kwenda kwenye qadari. Sasa tuweni na nidhamu wa Islamu ya kula. Namuona Dr. Janabi anavyotukanwa. Sikusudii kumtetea katika hadhara hii, lakini mara nyingi anatuelekeza mambo ambayo maelekezo ya Mtume Muhammad. Yeye ni utaalamu wake, lakini mimi nawaambia ni ukweli, hutokuta katika sekula elimu ambayo ni ya kweli na yenye manufaa kwa mwanadamu ila Mtume Muhammad kashaizungumza. Hutokuta ila Mtume sallallahu alaihi wasallam kaizungumza. Mimi naona ndiyo maana halisi ya ile aya, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa dhikri ikiwa nyinyi hamjui. Imekusudiwa kwamba ni watu wa ilmu, lakini mbona imetajwa dhikri? Ahlu dhikri ni wale walioshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad. Awe ni mtu wa ilmu, lakini asiwe kama Ibilisi. Ibilisi naye ana ilmu, lakini hajashikamana na mwenendo wa nani? Mtume Muhammad. Ili uwe kweli ni ahlu dhikri, mtu wa ilmu, ushikamane na mafundisho ya Mtume Muhammad. Huyo kwa nini iwe hivyo? Ahlu dhikri wote wote, ahlu dhikri wa hakika wanakula kwa mafundisho ya Mtume Muhammad, hali mpaka asikie njaa, na akisikia njaa akila hajitahidi lazima nishibe. Kuna watu, unajua kula kunagawanyika, eh? Kuna mtu ule hana lazima wa kushiba, lakini tu kwamba kile chakula muda wa kuwa kimekuja na ni aina ya chakula anachokipenda lazima akile sana. Lakini kuna mwingine kwamba mimi lazima nishibe. Ha? Itakuwaje sasa? Unajua Saidna Umar, Saidna nani, Abdullah bin Umar, uradi wake, nina imani alichagua nyeradi nyingi. Nazungumzia uradi, lile jambo la kimazoea analolifanya la kiibada kila siku. Alijiwekea utaratibu maalum wa kwamba familia yake ikajua huyu sahaba wa Mtume Muhammad, mtoto wa Saidna Umar bin al-Khattab, kwamba mimi sitokula chakula mpaka aletwe maskini nile naye. Ndio uradi wake wa kila siku. Na kazi hiyo alikuwa akiifanya mwanafunzi wake ambaye ni Nafi, kwamba yule ndo anakwenda anachagua mtu ambaye ni fukara, anakuja anakula na bwana mkubwa, na ndio raha yake. Akila hivyo anakula vizuri. Sasa ikawa akaletewa maskini mmoja, hey, anakula huyo anakula kweli kweli. Nafi akasema siku nyingine huyu usimlete huyu. Saidna nani yule Abdullah bin Umar, huyu usimlete tena huyu. Akamwambia kwa nini? Akasema mimi nimemsikia Mtume Muhammad akisema almu'minu yaakulu fi mi'an wahidin, Kwa aini mi'an wahidin. Walkafiru yaakulu fi sab'ati am'ah, muumini anakula kiasi cha utumbo mmoja, lakini kafir anakula kiasi cha matumbo 7. Maana yake nini? Nimeona kwenye Ijazul Ilmi fi Ahadithi Nabawi akitafsiri akasema, utumbo mwanadamu ana utumbo za aina hizi, hayo matumbo nyangwe. Kuna utumbo wa chakula, utumbo mdogo ule. Kuna utumbo mdogo na utumbo mwembamba na utumbo mpana. Utumbo mpana ndio unahusika na masuala ya chooni huko. Ukiona mtu anakwenda uani kujisaidia huko, haya masuala ya utumbo mpana kazi yake ni moja ya kazi yake. Utumbo mwembamba kazi yake ni kile chakula ambacho kimesha sagwa sagwa, ni kusagasaga chakula, lakini kishasagwa sagwa kienezwe ndani ya mwili kwa ajili ya matumizi. Hapo kumeeleweka kidogo. Na utumbo mwembamba unagawanyika sehemu tatu. Kuna sehemu ambayo ni inchi, ni kama futi 10 hivi, si ni inchi 10, futi 10, ile duodenum wanaita. Hapo chakula kikishatoka kwenye koo kinaingia hapo, kinakaa masaa fulani hivi, kinaswaga swaga, lakini sio sana, kinapelekwa sehemu ya kati ya utumbo mwembamba, inaitwa jejunum. Majina tu, lakini sema sehemu ya kati eh? Hapo kitasagwasagwa, kitoka hapo kipelekwe sehemu ya mwisho ilium. Hapo kishasagwasagwa, hapo kimekamilika. Lakini jua hiki chakula unachokula cha sagwa sagwa mpaka kinakuwa ni maji maji kabisa, shakuwa habario ya maji maji kabisa. Kwa wastani inatakiwa kwa siku ni galoni hizi 3, ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utumbo mwembamba ule ambao ndo kazi yake kumeng'enya vyakula, kusagasaga chakula, urefu wake ni futi 21. Futi 21 ni kama mita 7 hivi kwa urefu wake, mita 7. Sasa Mtume Muhammad anapozungumza katika Ijazu Ilmi, anaposema almu'minu yaakulu fi mi'an wahidin, muumini anakula kwa sehemu ya utumbo mmoja, yani ni ile portion ya kwanza, ni 1 ya 7, ni kwamba sehemu kidogo tu ya chakula muumini anakula, lakini anayejaza ile sehemu yote mita 7 ile ni kafiri. Haina maana ukila sana ndio ushakuwa kafiri, aa. Lakini hiyo ni taratibu na kawaida ya mtu ambaye hafati mafundisho ya Mtume Muhammad. Ye ulaji wake ndo huo wa kujaza mpaka wakati wa kulala inakuwa kwake ni adhabu, maana chakula kinapanda, chakula kinapanda wakati wa kulala. Sasa ukiona chakula kinapanda kila wakati, unajua ile ni asidi, sinaunguza. Wengi tumeshapandwa na ile chakula, ikipanda huwa kinaunguza. Ukigeuka huku unaungua, ukigeuka huku unaungua, haswa kama hujalala upande wa kulia. Lakini kama umefonga umeshiba kweli kweli, hata ulale upande wa kulia utapata shida tu. Wakati mwingine unaweza ukadhani umerogwa vile unavyohangaika, maana utageuka huku utageuka, ni ile asidi. Ikiwa una tabia hiyo, nikwambieni, Nikasema hadhara hizi zitupatie faida, eh? Ikiwa una tabia hiyo, ukila kuna asidi inapanda, unaungua mara nyingi kwenye koo, wapi wapi, una nafasi kubwa, wataalamu wanavyosema, una nafasi kubwa sana ya kupata kansa ya koo. Sasa unaona madhara kupata kansa ya koo hayo yanatokana na nini? Kutofuata mafundisho ya Mtume Muhammad. Ndio maana wataalamu wanasema chakula cha usiku ule kabla ya masaa 2 au 3 ya kulala, ili kile chakula kisagwe ndio ulale. Lakini unakula saa 8 usiku, saa 6 usiku, saa je, mbona daku? Daku ile ni special case kwa ule mwezi wa Ramadhani, si shahru mubarak. Sa shahru mubarak, hilo ni jambo maalumu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliweka kwamba daku inanufaisha, ila usile ukapindukia. Yaani unakula kuikomoa ile Ramadhani, kila saa 4 unacheua, saa 5 unacheua, adhuhuri unachukua udhu unacheua, saa 10 unacheua, we mpaka adhana inaadhiniwa ya kufuturu we unacheua. Hutaki ule tena. La mwisho, la tumitu alqalba bikathrati taami washurbi, msiue moyo kwa wingi wa kula na kunywa. Moyo pia ule ambao ni wa alqalbu ruhiyu unakufa. Ndio moyo wa mwisho tulizungumzia, eh? Mauti ya mwisho. Hapo unapata almautu ruhiyu, spiritual death. Ni kwamba anasema mtu ambaye watu wa tasawuf, mtu ambaye anayekula sana moyo wake unapata kasawa. Ukila sana, mtu anakula sana, unapata kasawatul qalbi. Na si ni hapa ni wapi nilizungumzia kasawatul qalbi alipozungumza Abul Qasim Al-Kushairi kwamba dalili ya kwamba una kasawatul qalbi ni tatu. Moja, adamul hayai, huhisi haya, hujihisi haya. Unaweza ukafanya kituko mbele ya shekhe na pia ukaona ni kawaida. Ni dalili kwamba moyo huu umekufa, huu moyo una kasawa, ususuavu. Lakini mwanamke wakati mwingine anaweza akapita hadhara wanaume watupu, tena ni msiba, akapita kavaa uchiuchi kabisa, wala hajali. Jua huyo mtu ana kasawatul qalbi, ususuavu wa moyo. Lakini kukosa haya na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, kwamba wasoma Qur'ani hapo hapo, lakini unafanya mambo ambayo hayahitajiki kwa msomaji Qur'an au kwa yule anayesikiliza Qur'an, ni kukosa haya. Hata ukiambiwa hujihisi kama wewe, yani hujihisi ile haya sana, utamdharau yule anayekuambia. Hiyo ni dalili. Ukijiona hivyo ni dalili ya nini? Qasawatul qalb, ususuavu wa moyo. La pili, dalili ya ususuavu wa moyo ni adamu tiadh, kutoonyeka, kukosa kuonyeka. Kwanza ila kukosa haya, ngoja nikupeni mfano mtakaouelewa. Tumchukue wavutaji sigara hawa wawili, wote wanakuja hivi na wote wamevaa kepu, wanakuja wanamkuta shekhe ambao watu wote wanamheshimu, na ukiwa shekhe wa sawasawa utaheshimika tu. Mmojawapo tangu kule unamuona anaondoa ile kepu na anazima sigara. Mwingine hatanabahi, anaendelea kuvuta na ile kepu yake, Na anakaa na shekhe, ambia mambo vipi, habari za siku, upo? Huku anavuta sigara. Jua huu moyo wake una kasawa. Ndio tasawuf inavyotufundisha, kuna kasawatul qalbi. Lakini la pili baada ya adamul hayai ni adamu tiadhi. Mtu mwenye kasawatul qalbi huwa haonyeki, haonyeki. Yani hata ukizungumza mawaidha vipi, ye hayamuingii. Ukiona mawaidha yanadunda tu, tolewa mawaidha chungu nzima yanadunda tu, wala huonyeki, huelekeki, hubadiliki. Basi fahamu kwamba huo moyo una hicho kitu kinachoitwa kasawa. Si ajabu unakula sana. Si ajabu sababu ya kushiba sana. Kwa sasa tunachozungumzia ni kushiba, eh? Lakini maasi ya pia yanasababisha hayo, na ndio sehemu kubwa. La tatu, mtu ambaye ana ususuavu wa moyo, ukitaka ujijue, ana adamul mubalati, kukosa kujali. Yaani ukiambiwa jambo lolote hujali, na unaweza ukafanya maasi alafu ukaona kawaida tu. Yaani vile unafanya maasi alafu huhisi hofu ya aina yoyote, wala huhisi huzuni, wala hujihisi vibaya. Wewe una adamul mubala, una kasawa. Kipindi cha swala kimekupita, haikusumbui kwenye nafsi kwamba sijaswali hivi hivi, waona sawa tu. Ni dalili ya kasawatul qalbi, ususuavu wa nini? Wa moyo. Shekhe yule asema haya matatu yakikusanyika pamoja yanazalisha adamu mahabbatil akhyari, kukosa kuwapenda watu wa kheri. Ndio sehemu moja nikatoa mfano wa tajiri anapambana na mwalimu wa madrasa. Huku matajiri sana ni wambao, Kwa matajiri wa mbao anapigania lazima yule mwalimu atoke. Mwalimu wa watu hana kosa, si mzinifu, anafundisha vizuri, hana tabia mbaya, mtu wa kheri, lakini utajikuta tu unamchukia. Sasa wewe utashangaa, huyu kazi yake malori, fikra zake zimejaa kwamba leo lori zangu zingie petroli kiasi gani, TRA ni vipi, nadaiwa kiasi gani, je, katika faida ya mali nimepata kiasi gani? Huyu mwalimu wa madrasa hawakutani hata kidogo, maanake fikra yake ni kwamba yule mtoto ambaye hajafika amma mpaka sasa hivi, amma atasaaluna, nifanyeje? Kichwa chake kimejaa alifu b t, amma yatasaalun, qul huwallahu ahad. Hakuna TRA, hakuna sijui malori yamejaa mafuta. Sasa hawa wanagombana nini? Mbona wako mbali sana? Ni mfano wa mtu huyo tu. Sababu ni hiyo kasawatul qalbi. Utajikuta huwapendi tu watu wa kheri. Yaani unaona mtu wa kheri, bwana namchukia yule shekhe yule. Ambia sababu gani? Sasa bwana hata sijui. Sababu ni kwamba moyo umekufa, ni kasawatul qalbi. Hawa watu wenye kuswali swali wanajidai hawa, si wapendi hawa. Hiyo ni kasawatul qalbi. Wanawazuoni katika kufa moyo, moja ya kufa moyo wanaita huo ususuavu wa moyo ni kwamba moyo umekufa. Ndio hiyo almautu ruhiyu, kile kifo cha kiroho. Ndugu zangu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani unakuja, niliona nitoe darasa hii ya lishe, kwamba hata nje ya Ramadhani tunaambiwa tule kwa kiasi na tunywe kwa kiasi, na ndani ya Ramadhani usile mpaka ukashindwa kuswali tarawehe.
Na wanazungumza kule kwenye Minhajul Abidin, wameandika sana kwamba mtu ambaye anaishibashiba sana mifupa inakuwa mizito, haiwezi kaenda haraka kwenye ibada, unajikuta mvivu, na hata ukiswali umejitahidi unaswali tarawehe, lakini imamu una hasira naye kweli kweli sababu hamalizi haraka. Na dalili ya hivyo kwamba moyo unakasawa ni ile tu salamu alaikum, salamu alaikum, huyo umetoka mbio. Mara si unaona bwana, watu wengi wanatoka haraka msikitini, lakini mara nyingi wale wanaotoka haraka msikitini wanaenda wapi? Wataka swala ishe haraka. Ehe, yaishe haraka, unakwenda wapi? Mara nyingi utamkuta yuko nje ya msikiti anapiga story. Hiyo ni dalili ya kasatul qalbi. Ndugu zangu, mimi nimeona ni leo baada ya kusimama hapa nitoe mchango huo, na Mwenyezi Mungu ajalie yaliyokuwa mazuri yawafae, na ambao si mazuri Mungu azidi kuyarekebisha yawe mazuri. Lakini wito ni mmoja tu, tuishini sisi Waislamu vile alivyoagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutafaulu katika dunia yetu na tutafaulu katika akhira yetu. Darasa yetu tuliegemeza kwenye hadithi ya Mtume, la tumitul qalba bikathrati taami washurbi. Mwenyezi Mungu awabariki sana, atujalie katika wale wenye kuyasikia maneno na maneno yakaleta athar, yakaleta mabadiliko. Atujalie katika waja wake waliokuwa wema, atusamehe makubwa na madogo tunayofanya katika madhambi, na atujalie minal akhyari daima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, tunashukuru sana, nasaha zimeingia. Jamani, tumepata faida? Tumepata? Mimi hadithi sijawahi kuisikia wala kuiona. Kama sio maulidi ya viti leo, pengine ningekufa. La tumitul qalba bikathrati taami wa shurbi. Mimi naisikia leo, yasingelikuweko haya maulidi. Lakini pia kama utakuwa umefuatilia hiyo hutuba ya shekhe, yote ina mambo mengi kibao ambayo unaweza kujiuliza, haya mambo ameyasema Mtume Muhammad miaka mingi iliyopita, karibu karne 14 na zaidi. Aliyajuaje? Question mark. Aliyajuaje kama si mtume kweli? Na niliwaambia tu tuangalia mashehe, mmemwangalia bwana? Mmemwangalia? Mwangalie? Haya, nakuletea mwingine alafu ulinganishe nao jamaa zako.